Lakini vile vile kuna taarifa ambayo inahusu ile kamati ya masaa 72 ambayo ilifanya maamuzi kwa michezo kadhaa ambayo waliipitia na kutoa maamuzi kulingana na makosa ya kikanuni. Lakini kuna mchezo mmoja ambao inaonekana pengine kuna sintofahamu imegubikwa, mchezo ambao ulikuwa baina ya Stendi dhidi ya Gwambina FC ulifanyika pale Shinyanga. Mchezo huo uligubikwa na vurugu, lakini yametolewa maamuzi katika michezo ya mbele, huo wa nyuma maamuzi yake hayajatolewa. Kuna mdau hapa amenieleza kila kilichofanyika na nini ambacho kilifanyika katika mchezo huo, lakini wanaishangaa kamati ya saa 72 imeshindwa kutoa adhabu au kupitia mchezo huo. Sasa maswali, je, ripoti ya michezo hiyo haijafika au yule ambaye yupo katika mmoja wa wajumbe wa kamati ya saa 72 anatokea katika maeneo hayo anailinda timu yake? Kwa hiyo kuna maswali hapa Kiemba yamegubikwa. Hii ni moja ya mechi unajua ambayo kuna waraka hapa limetumiwa. Ilikuwa mechi ya Stendi na Gwambina, na hiyo mechi iligubikwa na vurugu.
Eh, like baada
Sasa bahati nzuri kamati ya saa 72 iko active katika kipindi hiki cha hapa karibuni, lakini imeshindwa kuwa active katika mchezo ambapo waamuzi walipigwa, ilifanyika vurugu kubwa.
ya eh,
Lakini kuna ngoja hapa niutafute yale maelezo ambayo aliyoniandikia mdau aliyekwepo alishuhudia, afu anasema mpaka sasa anashindwa kuelewa kwa nini mchezo huo hadi sasa hivi umeshindwa kutolewa maamuzi yoyote. Mdau aliniandikia hapa na yasoma yale maelezo kama yalivyo, na kama kweli ilikuwa hivi, sasa inatupa mashaka hii kamati au ripoti hasijafika. Ilikuwa hivi, mchezo kati ya Stendi na Gwambina, mchezo namba 74 uliochezwa tarehe 1 Februari uwanja CCM Kambarage pale. Katika mchezo huo waamuzi walitokea mkoa wa Kagera na Kamisa akatokea mkoa wa Mara. Katika mchezo huo waamuzi walifanyiwa vurugu kiasi kwamba hata kuingia changing room waliingia kwa shida. Mchezo ambao uliisha kwa sare ya kufungana bao 1-1. Waamuzi walikimbizwa na mashabiki huku wakirushiwa makonde. Cha ajabu katika uamuzi wa kamati ya saa 72 uliofanywa leo, sasa hivi alinitumia ile siku ambayo ulifanywa leo, mchezo huo au kufanywa maamuzi, ina maana ripoti haikuwafikia.
eh,
Kajiongeza zaidi ya mjumbe. Katika kamati ya saa 72, mmoja wa viongozi wa stendi ni mjumbe wa kamati iliyotoa maamuzi na adhabu kwa makosa mbalimbali, ambapo makosa ya mchezo huo hayajafahamika au yamepotezewa. Mechi iliyotangulia kati ya stendi na Pamba, timu ya Pamba ilifanywa vurugu kubwa kwenye uwanja huo huo, ila kamati ya saa 72 haijaliona hilo. Je, taarifa za kamisa na waamuzi kwenye michezo hiyo hazijafika kwenye bodi ya ligi au uamuzi wake kama vile umegubikwa? Umeona bwana. Wakati huo maamuzi yaliyotolewa ni kwa mechi za mbele zaidi za First Division, ligi ya kwanza, ambazo huo ulikuwa nyuma haujapitiwa.
Kwa hiyo inaonekana stendi wanaandamwa sana na hizo tabia.
Hii akasema hii isiwe double standard kufungia waamuzi kwa pressure.
Mm.
Yaani kwa nini hii mechi inaonekana ina matukio mawili?
Yaani kuna kiwanja hicho kimekuwa na tabia hiyo hiyo.
Wakati kule kuna kiwanja kimoja kule Geita cha Nyankumbusu wametoa onyo kali, ikiwezekana timu itahamishwa kiwanja.
Da.
Sasa hapa ndo mimi na wasiwasi hii ya kusema katika kamati ya saa 72 mmoja wa viongozi wa stendi ni mjumbe.
Inabidi kwamba mmoja wa wajumbe
Sasa sio bwana anagubika. Sio anagubika vimeo vyake kwa ana take advantage yeye kuwemo ndani mle.
Kwamba tunafunika funika tu tuachane naye.
sio ukiwepo ndani, yani kiutendaji unakuwa na kazi ngumu sana linapokuja swala la sehemu inayokuhusu, yani inabidi ulichukulie maamuzi haraka haraka.
Alafu inabidi wewe utoke.
Unaamua si haki huwa ipo.
Kwa hiyo kama
Conflict of interest lazima itokee.
Unasimama kama mjumbe wa kamati, sio kama mjumbe sio kama kiongozi wa timu, hapana.
sio kama
Unasimama kama mjumbe wa kamati.
ili kuona kwamba haki inatendeka.
Ukisimama kama kiongozi wa timu sasa, yani hata kujitetea inabidi waletwe viongozi wengine, wewe unakuwa kwenye kamati ile tena, wewe ndo unahoji yale maswali magumu magumu ya.
Hapo lazima uwe na mgogoro wa ndani kwa ndani Kiemba. Mgogoro lazima ukujie wewe mwenyewe kwenye nafsi yako.
Kiongozi gani atutetei bwana?
Sasa unawateteaje? Unasema
Wewe umeenda kule kwa ajili ya nini sasa?
mimi ndo namwambia kijana wangu, wewe kama hujui mpira jina langu alikusaidia.
Jina, kama hujui mpira hiyo hata hiyo za moyoni Mogera alimwambia mwanawe kama uwezo wao mimi anamwambia mimi nilitoka Morogoro mpaka nikuja Simba kwa uwezo wangu, sikuletwa na mtu. Kwa hiyo kama uwezi usitumie jina langu alikusaidii.
Alikusaidii. Yaani mwisho wa siku mtoto wa fulani ndo anatakiwa awe yani yuko anastahili kabisa.
Anastahili. Kwa hiyo kuna vitu bado inaonekana vinafunikwa funikwa kwa sababu tu ya mahusiano inawezekana.
Ya kama hilo wapo watu wanalisikia da.
Kidogo ina na huyu mtu naambiwa siwezi kumtaja jina lake.
Ni sehemu ya vikwazo pia hivyo vya mpira wetu.
Inawezekana labda pale basi wao hawawezi kuhukumiwa au kupata adhabu yoyote, au inawezekana ripoti hazijafika.
Na ni sehemu ya vikwazo. Wewe angalia hata waamuzi wanaofungiwa. Ni mechi mbili tu wakichezesha hizo wanakuwa hatarini. Lakini zingine nazo wanachezesha wanafanya makosa.
Yaani mwamuzi akikosea mechi hizi za timu kongwe ndio adhabu inatolewa, lakini wapo wanaokosea huko mechi nyingine.
Mechi zinazohusu Simba au Yanga ndo anakuwa kwenye mashaka. Wapo Singida sijui na Ndanda huko wanakosea tu.
Unakosea huko watu kwanza hawajui. Bwana, kazi kweli bado tunayo.